Uhalisia kwamba mwenye ile jukumu la kunyonyesha.
Ninaitwa Modesta Mshata, ni kamishna wa Girl Guide mkoa wa Tanga. Tumeamua kufanya mdahalo huu ili kuibua hisia na kupata uelewa zaidi juu ya mtoto wa kike anaelewa nini. Kupitia midahalo hii tumeweza kuona kwamba wanayo mengi ambao wao wanayajua, sisi hatuyajui. Hiyo inatuwezesha sisi kuweza kuyarekebisha yale ambao wanayaelewa tofauti, kuyaelekeza njia ambayo iko sahihi, au kuwaongezea kile ambacho kilikuwa wao hawakijui. Na ndio maana tukaona tuweke mdahalo badala ya kongamano. Kwamba mdahalo huu unaweza ukamkomboa mtoto wa kike kwa sababu kwanza umehusisha taasisi na asasi mbalimbali. Wamepata uelewa mpana zaidi ya ule waliokuwa nao juu ya ukatili labda na unyanyasaji. Ile peke yake inamsaidia kuona kwamba yeye je, anapata haki zake za msingi, na kama azipati afanyeje aweze kuzipata.
Naitwa Valentina Gonza, ni mratibu wa miradi. Na watu wengi wakiambiwa usawa wa kijinsia au hata watoto tunapokutana nao, wengi wakiwa tunaongelea usawa wa kijinsia wanahisi ni ule ushindani kati ya mtoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo tunawajengea uwezo wakiwa bado wadogo, tunawapa ile uelewa na waweze kufahamu kabisa kwamba tunapozungumzia suala la usawa wa kijinsia ni uwepo wa fursa sawa, haki sawa na majukumu sawa kati ya mtoto wa kike na wa kiume, ili wao pia wajiamini, wafahamu kabisa kwamba wana uwezo, wanaweza kama watoto wa kiume endapo tukipewa nafasi sawa na tukaaminiwa sawa kama mtoto wa kiume na wa kike, bila kujali kwamba hii kazi anatakiwa afanye mtoto wa kike au hii fursa ni ya mtoto wa kiume, hii ni ya mtoto wa kike. Kwa mwaka huu kauli mbiu ya Thinking Day ya mwaka huu inasema dunia yetu na mustakabali wetu katika usawa, ambao tunapozungumzia mustakabali wetu katika usawa tumelenga vitu vikubwa viwili, ambao tunazungumzia zaidi athari za mabadiliko ya tabia nchi na suala zima la usawa wa kijinsia. Na athari za mabadiliko ya tabia nchi tunazungumzia ni kwa namna gani, au tunatafakari ni kwa namna gani athari hizi zina athari pia katika makuzi na malezi na maendeleo ya mtoto wa kike na mwanamke. Kwa hiyo tunaona athari za mabadiliko ya tabia nchi haziko tu kwenye mazingira yetu, hazihusiani tu na mazingira yetu kama vile labda masuala ya ukame, masuala ya mafuriko au kuongezeka kwa vina vya bahari, lakini pia na mabadiliko ya tabia nchi athari zake pia zinapelekea ongezeko la ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike, linapelekea changamoto nyingi ambazo zinahusiana na watoto wa kike, masuala ya ukatili wa majumbani, zinapelekea mimba za utotoni, zinapelekea ndoa za utotoni.
Langu naitwa Mwanaidi Kombo, ni mwanasheria lakini nafanya kazi na chama cha wanasheria wanawake. Na usizungumzie tu jamii, zungumzia taifa, kwa sababu tukisema jamii utaweza kusema labda jamii fulani ya watu aina fulani. Hapana, kwa sababu sasa hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia hali haiko vizuri sana. Bado vitendo hivi vinakuwa japo kwa kiasi kidogo, na elimu imetokea. Yani mimi naweza nikasema pengine ni faida, ni matokeo chanya, kwa sababu inawezekana zamani kulikuwa na hivyo vitendo vingi, lakini kwa sababu watu walikuwa hawasubutu kusema, hawana ule ujasiri wa kusema. Sasa hivi pengine kwa sababu kila mtu anasema amefanyiwa vile vitendo, ndio maana tunaona takwimu zinaongezeka. Lakini bado hatuwezi kusema ni jamii moja ama sio jamii moja. Ni changamoto ambazo tunapaswa sisi wenyewe kama jamii tukemee, lakini kikubwa zaidi ushirikishwaji wa wazazi katika masuala yote ya kumlinda mtoto wa kike, lakini na mtoto kwa ujumla, kwa sababu vitendo hivi ukatili wa kijinsia sasa hivi wakati tumeelekeza akili zetu kwa mtoto wa kike, sasa hivi anayepata madhara zaidi ya ukatili wa kijinsia ambao tunasema ni ule ukatili wa ulawiti ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo tuongeze nguvu, lakini pia tushirikishane, jamii ielewe kwamba yule mtoto wa kiume anayelawitiwa, anakaribiwa ni wa taifa. Tutafikia hatua tutakuja kutafuta watoto wa kiume, tunakuwa tuna point yule pale yule pale, na kati sio lengo letu. Lengo ni kumlinda mtoto, na mtoto ni yoyote, awe wa kike wa kiume, ni wajibu wetu kulinda usawa wa kijinsia.
Kwa jina naitwa Shifra Shaltiel. Huu mdahalo umeweza kunisaidia kwa sehemu kubwa kwa mimi, kwa sababu nilikuwa siwezi kujua kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanaweza yakaathiri watoto wa kike, na nimeweza pia kujifunza jinsi ya mimi mwenyewe kujilinda na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano, kama kukitokea ukame, kama kutakuwa na maji tunaenda kuchota mbali, nitamweleza mzazi na kumshauri kwamba mzazi, huku ninapoelekea kuna mambo mengi yanaweza yakatokea, aidha nipate mtu wa kwenda naye au uende wewe mwenyewe ili kuniepushia mimi madhara.
Naitwa Mwanaisha Bakari, Ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mwenge. Kwenye huu mdahalo nimejifunza mambo mengi kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, ukatili wa kijinsia, mambo ambayo nitaweza kuyafanyia kazi kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Nitaweza kutunza mazingira, kuweza kuepuka vishawishi, kuweza kuepuka na mambo mbalimbali yanayoweza kusababishia mimi matatizo. Pia nimepata faida, sikuwa najua kuwa mabadiliko ya tabia nchi yana uwezo wa kuchangia ukatili wa kijinsia au kunisababishia mimi matatizo binafsi.
Kwa majina naitwa Aziza Omari Juma. Nitaenda kuwaelimisha wenzangu shuleni, nyumbani na mitaani. Kuwashauri wenzetu waepuke mila potofu. Kuwashauri wenzangu wawe makini katika masomo, waepuke vishawishi.